Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Maasai Stoves Ndugu Kisioki Moitiko Amewataka wamama jamii ya kifugaji katika kijiji cha Elerai kitongoji cha Olmoti wilayani Longido kutunza na kutumia vyema sola pamoja na majiko ya kisasa alizozikabidhi kwa lengo la kulinda afya zao juu ya moshi utokanao na matumizi ya kuni. Kisioki ameyasema hayo katika zoezi la ukabidhishwaji wa umeme wa jua yani sola kwa kaya 50 kati ya 150 waliopo kwenye Malengo waliokwisha kabidhiwa sola hizo na jumla kupelekea idadi kufikia kaya 200. Sambamba na kukabidhi sola hizo, Kisioki amesema sola hizo zimekuja mara baada ya wamama hao kujengewa majiko ya kisasa ya kutoa moshi nje na kuwapongeza kwa kuendelea kusimamia vyema benki ya kinamama yaani vikoba wanaoendesha wanawake hao, ambapo ametolea mfano mmoja wa kikundi yenye mzunguko wa wiki 41 ambayo hadi sasa wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 6. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa sola hizo, baadhi ya wanawake na akina mama hao wamemshukuru mkurugenzi Kisioki Moitiko kwa kujali afya zao na kuahidi kutunza na kusema itakuwa msaada na kuongeza hari kwa watoto wao kujisomea majumbani.
Leo tuko hapa Olmoti. No Olmoti? Bwana. Tuna vikundi vya kina mama ambavyo tunawasaidia kujifunza ujasiriamali na kuanzisha mabenki ya vijijini ambayo wenzetu tunaita vikoba. Na hapo Olmoti tuna vikundi zaidi ya 6 na zote tumekwisha vianzisha na kuzisaidia kupata mitaji ya kufanya biashara pamoja. Yaani kila kikundi ina mifugo, lakini pia wanaendesha biashara ya kununua na yani kununua hisa katika benki zao. Na kama ulivyosikia awali, kuna kikundi na zaidi ya milioni 6, nyingine na milioni 5, zinatofautiana kidogo lakini zinapiga hatua. Leo ni wiki ya 41 wakiendesha au wakinunua hisa katika benki yao na kukopeshana. Lakini kikubwa zaidi ambacho leo tumekuja kukifanya ni tuna mradi wa majiko na sola. Tunawasaidia watu Olmoti kuondokana na matatizo yanayosababishwa na moshi, lakini pia wamama kwenda kutumia kuni chache kwa kupata jiko banifu ambalo kwa sasa hapo Olmoti tumeshafikia zaidi ya kaya 200 na zote tunawapatia sola kwa ajili ya kupata taa na kuchaji simu zao. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kusaidia familia au kaya 50 ambazo zilibaki kati ya hizo 200 kupata sola, maana wamekwisha pata majiko. Na tumekuja na timu yetu ya vijana ambao watabaki hapa kwa siku 10 kufunga sola ili wamama hao na familia zao waweze kwenda kupata mwanga na kuchaji simu zao kwa kutumia mfumo wa sola. Na hii yote tumekuwa tukisaidiwa kwa asilimia kubwa na mama ambaye anaitwa Diana aliyoko Marekani, ambaye ametenga muda wake mkubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia watu wa hapo Olmoti. Lakini pia tuko na mzee wetu Bob ambaye ndiye mwanzilishi na ndiye anayetusapoti katika miradi zetu zote tunazofanya huko Monduli na Longido. Na hapa tuko Olmoti ambapo ni moja ya vijiji vilivyoko ndani ya wilaya ya Longido. Wamama wamefurahi na tunaamini watoto wao pia wataenda kunufaika kwa sababu wana uwezo wa kusoma usiku, lakini pia hawaendi tena kuchoma kuni kwa ajili ya kupata mwanga, lakini zaidi pia hawaendi tena kwenda madukani au kufuata mahali umeme ulipo kwa ajili ya kuchaji simu zao. Tunaelewa kila mtu ako na simu na simu ni muhimu katika maisha yetu, lakini kupata sola nyumbani na kuweza kuichaji pia ni hatua kubwa ya kimaendeleo.
Tuko kwenye miradi ya sola. Tulipata jiko kutoka miradi kampuni ya Kisioki. Tumepata jiko ambayo ina moshi inatoka nje, tunachaji masimu na tumepata sola, hatutumii tena ile koroboi ya mafuta taa au ile taa ya kununua madukani. Sasa tunatumia sola ya ndani na nje, zimekuwa wote wazi.
Nikijo ashe naleng kinoto ena kikoba e Kisioki.
Amu eretokito yiok naleng', mekure kiata lawa osina lempuruo, netoong'a boo, newong'u atua aji nainoto charger esimu, nikijo ashe naleng'.
Naitwa Saruni Lenguri, nashukuru kwa nafasi huo tuliopewa, kwa msaada tuliopata kutoka kwa Diana. Sasa hivi tuna mwanga mengi sana nyumbani kuliko ni giza kuteremkia kwenye mashimo, kwenye mawe nini. Tunashukuru sana.
Hii ni Oldonyo TV kutoka hapa Elerai, Olmoti, Longido.